Tanzania mnachekesha jamani. Hivi hujasoma kwenye picha hapo chini jamani, huo wimbo amekuandikia utaupata iTunes. Wewe unategemea uje udownload huko kwenye YouTube. Utadownload wimbo kwenye YouTube jamani. Huji kwamba unashusha soko la muziki wa Tanzania. Wewe msapoti huyu mwanamuziki anaitwa Alikiba. Ingia pale kwenye nani iTunes udownload wimbo. Ukisha download wimbo utakuwa ni wa kwako mazima na hamna mtu atakaye kusumbua jamani. Wewe unaingia YouTube una download wimbo tena la matangazo. Ingia bana, support soko la Kitanzania. Acha kuwa mjinga aise. Wewe kijana ambaye umeingia hapa aise. Jamani, support huu wimbo. Unakosa shilingi 500 kweli uingie pale iTunes ununue wimbo. Ingia bana ununue, support huyu msanii jamani. Acha kuwa na mambo ya ajabu. Sasa ndugu yangu eti.
Ndio kabisa. Mimi naona hiyo itakuwa ni vizuri sana. Ukisha kumsupport msanii, anapata moyo kuliko wengine huko Ulaya wenzetu wananunua nyimbo, wewe hapa Tanzania unajifanya eti unajua kuua soko sana la wimbo, eti unakuja YouTube una download. Hebu ingia iTunes bana. Alikiba kama umenisikia ise. Mimi nakusapoti sana ise mwanangu. Umesikia mwanangu? Mimi ise big up sana ise. Hivi lakini hao Watanzania hata miziki ya nini? Badala ukainunue, unakuja eti YouTube una download. Support bana soko la Kitanzania ise.
Kwa kama umesikia ise, wewe nenda tuka download ise. Wacha kuwa na mambo ya kijinga ise. Ingia pale tafuta download ise. Ukisha download, sio download. Ingia pale yako pale nunua. Mimi najua ukosi 500 ise. Wewe ingia pale nunua wimbo, ukimaliza ndio umemaliza kazi. Sio unakuwa na mambo ya ajabu ise. Uliodanganyika ise ukaingia hapo eti uone wimbo, umedanganyika vibaya sana ise. Pole.